Hizi ni ripoti za Mr. Reporter, Mr. MVP James Masanja nikiripoti kutoka Egypt katika jiji la Cairo ambapo Simba wamekita kambi ya siku mbili kuelekea mchezo wao wa marejeano ambao utachezwa katika jiji hilo hilo la Cairo, Misri, wakicheza mchezo wa marejeano wa ligi ya African Football League ambapo watacheza na National Al Ahly. Ikumbuke kwamba mchezo wa kwanza Simba walilazimishwa sare ya goli 2-2 dhidi ya National Al Ahly katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, ambapo ulikuwa ni mchezo wa ufunguzi wa michuano hiyo ya African Football League. Na nikukumbushe tu kwamba leo TP Englebert Mazembe ya pale DRC Congo itacheza na watacheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa na Esperance Sportive de Tunis kutoka pale Tunisia, na mchezo utachezwa saa 12 na dakika 30 kwa majira ya Afrika Mashariki. Lakini mchezo mwingine utakuwa ni Enyimba ya pale Nigeria utapigwa katika jiji katika ukanda ule wa kusini wa Nigeria, Enyimba wakicheza na Wydad Athletic Club, Wydad Casablanca. Watashuka dimbani leo kumenyana na Enyimba, mchezo wa tatu wa African Football League ambao utachezwa saa 3 majira ya usiku ya saa 3 usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Na nikukumbushe tu kwamba highlight za michezo yote hiyo miwili tutaiweka hapa hapa ndani ya Masanja Digital. Cha kuomba, naomba uendelee kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kugusa maneno mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, na baadaye itatokea kengele na just bofya, na hapo utakuwa unapokea notification soon tunapoweka highlight pamoja na taarifa mbalimbali za kimichezo. Hilo halikuwa la msingi sana kwa siku leo, lakini sisi kilichotuleta hapa mezani ni kukuhabarisha kile ambacho kinaendelea pale Cairo, Misri, ambapo Simba wamekita kambi ya siku mbili leo, wameshuka pale na watafanya mazoezi mepesi jioni ya leo, lakini kesho pia Jumatatu na Jumanne mchezo au mbungi hii itaenda kupigwa katika uwanja wa ambao unamilikiwa na jeshi la unamilikiwa na Wizara ya Ulinzi ya pale Egypt, ambapo Cairo, ambapo ndo uwanja rasmi ambao unatumika na timu ya National Al Ahly ambao wamekodi kwa miaka 25, na mbungi itapigwa pale saa 4 kamili usiku tarehe 24 ya mwezi wa 10 2023, na sisi Masanja Digital tutatia kambi hapo kuhakikisha tunakuletea notification zote, highlight zote, magoli yote na kila kitu ambacho kinaendelea pale Cairo, Misri. Leo tumemtafuta mmoja ya Watanzania ambao wanaishi pale Cairo, Misri na ambao wanaijua kwa unaga ubaga National Al Ahly pamoja na timu zote ambazo zipo pale Misri. Moja ya vitu ambavyo amezungumzia ni pamoja na kuwepo kwa hujuma kadhaa ndani ya vilabu ambavyo vinatoka nje ya Misri. Na nikukumbushe tu kwa nini amezungumzia hili ni kulingana tu na falsafa za soka la Afrika, ambapo ukiwa mwenyeji unaweza ukadecide vitu vingi na ukavifanya, na hata shirikisho la mpira wa miguu Afrika lisikuzuie kuvifanya hivyo. Nikukumbushe tu National Al Ahly wakati wanakuja hapa Dar es Salaam walikuja na kila kitu cha kwao, mpaka wapishi, mapipa ya kuwekea maji na vitu vingi ambavyo walikuja navyo hapa. Kwa hiyo hawakudependa ama hawakutegemea kitu chochote kutoka kwa klabu ya Simba ili kuepuka hujuma za mchezo wa soka sasa barani Afrika. Hivyo yeye mwenyewe pia ametahadharisha kwa uongozi wa klabu ya Simba kama watategemea vitu kutoka kwenye timu ya National Ahly, kwanza kuanzia viwanja vya mazoezi, kama watategemea viwanja ambavyo vipo Cairo pale Misri, washangae kwamba kama wanaweka appointment maybe watafanya mazoezi usiku, taa wanaweza kukuta zimezimwa kwenye uwanja na vitu kama hivyo, na hujuma mbalimbali kutoka kwenye mahoteli, airports. Kama wajarange protocol nzuri, wanaweza kashangaa Simba wanashindwa nje ya uwanja na ndani ya uwanja wanaenda kupotea kabisa. Ikumbuke kwamba haya ni mashindano ambayo yana involve hela kubwa zaidi kama utaweza kushinda. Kama tu maandalizi, hela ya maandalizi kwa vilabu inapewa zaidi ya bilioni 2. Hivyo mshindi atakayekuwa mshindi wa kwanza ama kutinga hatua nusu finali kuna mkunga mkubwa. Hivyo kila timu imejipanga vilivyo kuhakikisha kwamba inachukua hela hizo. So hayo ni machache ambayo amezungumza, na tutawasiliana baadaye na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally atujuze kile ambacho kinaendelea pale Cairo Misri. Ametupromise baadaye, kwa sababu sasa hivi wamepumzika, baadaye wakiwa wanaenda kwenye mazoezi tutampigia na sisi Masanja Digital atatuhabarisha kile ambacho kinaendelea pale Cairo Misri, na sisi jukumu letu ni kukujulisha wewe, ni kukuwekea wewe taarifa zenye ukweli na uhakika uliotukuka kweli kweli. Nikukumbushe tu kwamba leo saa 12:30 highlight zote za mchezo wa TP Englebert Mazembe ya pale DR Congo tutakuletea hapa Masanja Digital, na nikukumbushe kama bado hujasubscribe ufanye hivyo. Tukutane kwa wakati mwingine. Bye bye. Mimi ni Mr. MVP.